Mambo vipi wapendwa wangu jamani, natumai mnaendelea salama. Na siku ya leo jamani, nimewiwa tu, yani nikawa na msukumo ndani yangu, yani nataka tu kuongelea hili swala. Hey, jamani, mvua imekuwa nyingi. Huu msimu wa mvua huu mwaka, yani umekuwa wa tofauti sana. Mvua inanyesha nyingi sana na inanyesha kila mahali, na kwa kweli wacha nitangulize pole zangu kwa wale watu ambao wameathirika na mafuriko ambayo yanaendelea. Yaani watu wanasombwa na maji, mali za watu, mifugo, watu, majumba, yaani vitu vingi vinaharibika. Jamani, ningependa tu kusema pole kama wewe unanitazama sasa hivi na umeathirika na mafuriko, labda mpendwa wako anaweza kuwa mtu wa jamii yako jamani ameathirika, au wewe mwenyewe ndio umeathirika moja kwa moja, au mahali ambapo unaishi kwa sababu ya mafuriko, shughuli mbalimbali zimeharibika jamani. Jamani, ningependa tu kusema pole sana, pole sana, na Mungu akaweze kuwafariji na akaweze kutulinda kwa kweli, kwa sababu haya mafuriko yanatisha, yani sehemu ambazo hukuwa unawaza kwamba zinaweza kufurika zinafurika sasa hivi. Hata mimi mahali ninakoishi, oh, nakwambia maji, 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 mvua ikinyesha hivi maji yanatiririka, nakwambia maji mengi. Yani sasa ningependa tutazama hii video jamani, ukaweze tu kuona jinsi ambavyo yani haya mafuriko yani yanaharibu vitu vingi sana. Na kwa kweli kama haujaathirika na mafuriko, kuna yani nilikuwa tu leo nawaza, nilikuwa naangalia taarifa katika vyombo vya habari, alafu nikaanza tu kufikiria kwamba yani kama wewe haujaathirika una sababu ya kumtukuza Mungu, kwa sababu si kwamba sisi hatujaathirika kwa sababu labda kuna kitu ambacho tumekifanya kizuri au tumemfanyia Mungu kitu ambacho ni kizuri ambacho kimesababisha Mungu ametulinda sisi. Hapana, ni neema tu ya Mungu. Yaani inaweza kuwa wewe au inaweza kuwa rafiki yako. Yaani tuna sababu ya kumtukuza Mungu. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu yani. Kwa sababu nimekuwa naona watu ambao wamefariki, watu ambao wameachwa bila mahali pa kukaa, bila mahali pa kulala, bila chakula, vitu vyote vimesombwa na maji. Yaani mabwawa yote yanavuja, alafu yale maji yote yanaenda yanaharibu mimea, majumba, yanaua watu. Jamani, kwa kweli. Yaani tazama tu, unaona kwa mfano katika hii video, yani unaona kwamba hizi sehemu si kwamba ni sehemu ambazo tuseme kwamba labda ni mto au nini. Yaani maji yamejaa kwa namna hii. Unapata kwamba barabara zingine, barabara kubwa, barabara ambazo zinatumiwa na watu wengi zimejaa maji. Ukitazama unaweza fikiria kwamba labda pale labda kuna kama mto au kuna kama ziwa hivi. Hamna. Yaani hayo tu ni maji, ni mafuriko kwa kweli. Hii mvua yani imezidi. Yaani imenyesha. Mimi nami naona tu yani ni wakati wetu kama Wakristo tuweze kuwaombea wenzetu ambao wanapitia haya. Kwa sababu hata kama tuseme kwa mfano labda sehemu ambayo unaishi haujaathirika na yale mafuriko, labda mafuriko yenyewe hayajaathiri labda tuseme nyumba yako kubomoka au familia yako kwa namna nyingine, kwa sababu hata utakuta kwamba kuna barabara tu katika miji ambayo ni mikubwa hata na midogo, unakuta kwamba barabara zenyewe hazipitiki kabisa, yaani hauwezi pita, yani maji yamejaa kila mahali.
Na maji yenyewe yani nakwambia hata sijui nisemeje. Nasema tu yani tumrudie Mungu, tumuombe Mungu, tumuombe Mungu kwa kweli. Mungu atulinde. Yani ona tu haya. Unakuta kwamba yani watu ambao wanaishi sehemu za slums, unajua kunakuwa na matatizo ya vyoo. Sasa unaona kwamba vile vichache vyenye viko huko sasa hivi, unaona sasa changamoto inayotokea kwamba yani vyoo vinabomoka, huo uchafu wote, yani vinyesi, alafu unaona sasa kutakuja na mkurupuko mwingi wa magonjwa. Ndio maana nasema kwamba yani sio lazima uwe umeathirika moja kwa moja. Unaweza chukua tu muda ukaweze kumwombea mwenzako, ukaweze kuombea wale ambao wameathirika, Mungu akaweze kuwalinda, kwa sababu kumbuka kwamba hiyo ndio sehemu pekee wanayoweza kuishi. Yani nimekuwa nikitazama hizi video, lakini yani katika roho yangu nikahisi kwamba yani nahisi tu huruma tu sana kwamba mimi niko na sehemu ya kulala kule, lakini kuna mtu kule nje ambaye hajui atalala wapi, hajui atakula nini, sehemu yake, nyumba yake imesombwa na maji. This is very sad. Can you imagine? Sehemu kama hizi unakuta kwamba chumba maji yameingia. Yani nakwambia kwa kweli Mungu atulinde. Mungu atulinde. Naomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ukaweze kunifuata hapa kwenye YouTube, pia ukaweze kulike video na pia ukaweze kucomment pale chini, ukaweze kuniambia, je, umeathirika na mafuriko haya kwa namna gani? Umeathirika moja kwa moja au jamii yako au mtu ambaye tuseme labda wa karibu na wewe labda ameathirika? Naomba ukaweze kubofya pale subscribe na pia ukaweze kucomment pale na ukaweze kushare na watu wengine. Asanteni sana kwa kutazama video yangu hadi mwisho. Kwa heri.